Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tumeweza kupita sehemu zote za wodini, upande wa idara ya tiba tumeona wagonjwa wa aina zote waliopo pale ndani wanaohitaji huduma za kila aina. Tumepita kitengo cha dharura, wagonjwa waliopo tumewaona walikuwepo kama watatu wanne, na kule wodini wagonjwa ambao wengi wamelazwa katika wodi ya kina mama, kina baba, wakiwa wanapata huduma za aina mbalimbali, lakini wengi wakiwa na matatizo ya moyo na kisukari. Na kuna kitengo ambacho pia ni cha isolation ambapo wagonjwa tuliokutana nao walikuwa waliolazwa wakiwa na matatizo ya mfumo wa hewa, na wengi wakiwa wanasema pia wana matatizo ya kisukari, wengine wamegundulika hapa hapa, ikiwa na maana kwamba jumuiya yetu au jamii yetu tuwe pia na ule tabia ya kucheki afya zetu, kwa sababu kuna wengine wamegundulika sasa hivi baada ya kuwa ameshalazwa akiwa na matatizo. Lakini pia niwashukuru sana wafanyakazi, kama ambavyo hata wagonjwa wameweza kutoa uthibitisho kwa huduma wanazopewa, na hakuna ule uoga ambao unaonekana kama watu wanaokimbia kwa ajili ya wagonjwa wanaoona na matatizo, na wenyewe wameshuhudia wagonjwa kwamba kweli huduma wanaipata vizuri. Nitoe tu shukurani kwa uongozi wa hospitali, muendelee zaidi kuwahudumia wananchi wenzetu. Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, kwa sababu leo namhudumia huyu na naweza kuhudumiwa.
Amina.
Na kingine kizuri zaidi, hata wafanyakazi ambao wanahudumia wagonjwa ambao wanaonekana wana matatizo ya mfumo wa hewa wana afya zao njema, wala hawajapata matatizo yoyote. Hospitali hii ukiangalia si kama inavyosema kwamba hospitali zimejaa wagonjwa wa mfumo wa hewa. Kwa hapa nimepita hospitali ambayo imeonekana wengi zaidi wamejaa katika wodi ya upasuaji, na wengi tunahitaji zaidi kuongeza nguvu katika upande wa upasuaji kuweza kuwahudumia wananchi wasije wakakaa muda mrefu. Nishukuru sana mamlaka iliyoko hapa kwa uongozi wake na usimamizi wake, kwa manesi, madaktari na wahudumu wote wa hospitali. Asanteni sana. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza, lakini umepata huduma vizuri?
Kwa kweli nimepata huduma nzuri inayoridhisha.
Sawa sawa. Na mzee pale?
Nimeshikwa na homa kali, ilikuwa 39, lakini kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Naendelea. Poleni sana.
Asante sana.
Nipita kuoneni.
Ah, sawa.
Mimi ni katibu mkuu Wizara ya Afya.
Ah, sawa.
Kusikia maoni yenu.
Asante kiongozi kwa kutembelea.
Ah.
Na hapa sasa
Hawa wahudumu wanaotupatia wanajitoa kupita maelezo. Katikati ya usiku wa manane, watu ugonjwa huu kama mnavyofahamu, hatulali, lakini wanapita wanazunguka kama pia, huyu anaita huku, huyu anaita huku. Mungu awabariki hao watu.
magonjwa mengine kama sukari,
Mimi nina sukari pia.
pressure,
Hapana, nina pressure, nina sukari tu.
sukari.
Ndio.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.